Kikao hiki tunafanya tathmini ya shughuli ambazo maafisa ustawi wa jamii wameweza kuzifanya kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kubwa kabisa, waandishi wa habari, kama mtakumbuka, mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo ilianza uhamasishaji wa wananchi kujiunga na mpango wa matibabu kwa wananchi ambao wako nje ya mfumo wa sekta rasmi kwa maana ya CHF. Lakini nipende tu kuambia kwamba kazi kubwa imefanyika na watumishi wetu wa ustawi wa jamii, kwa maana mpaka sasa tunavyoongea ni zaidi ya kaya 10,000 zimeweza kuandikishwa kwenye mpango huu wa CHF. Lakini sio hivyo tu, ustawi wa jamii wanasimamia pia mpango ambao ulianzishwa na serikali kwa maana ya sheria ya kushughulika na watu wenye ulemavu ambayo iliundwa mwaka 2010, na pamoja na mambo mengine, kama mtakumbuka, serikali yetu chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilitungwa sheria ya kuhakikisha kwamba halmashauri zote nchi nzima zinatoa mikopo isiyokuwa na riba, na moja ya maeneo ambao maafisa ustawi wetu wamefanya kazi nzuri kwa kushirikiana na maafisa maendeleo ya jamii ni utoaji wa mikopo ya 2% kwa watu wenye ulemavu. Mpaka hapa tunapoongea, kwa mwaka jana tu manispaa zetu za Dar es Salaam zimeweza kutoa bilioni 1.7 kuwezesha watu wenye ulemavu kupata fedha kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kiuchumi. Lakini vile vile kuna kamati mbalimbali ambazo zimeundwa ambazo zinashughulika na watu wenye ulemavu, na kamati hizi zote zimekuwa zikisimamiwa na maafisa ustawi wa jamii kwa kushirikiana na wataalamu wengine. Lakini vile vile kwenye eneo la wazee, kama mtakumbuka, serikali ilihamasisha sana utoaji wa matibabu kwa watu wenye umri zaidi ya miaka 60 wala ambao hawana kipato. Nipende tu kuwataarifu kwamba kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam tumeweza kufanya vizuri kwa maana ya kuandikisha wazee na kuwapatia vitambulisho vya matibabu. Na sasa bado tunaendelea na mkakati wa kuhakikisha kwamba wazee hawa ikiwezekana tunawaunganisha na CHF ili nao waweze kupata matibabu kwenye hospitali zetu zote za serikali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanywa na maafisa ustawi, lakini vile vile katika kupambana na ukatili wa kijinsia kwa watoto na akina mama kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo ziko nje ya mfumo wa serikali, lakini pamoja na serikali. Nalo kwenye eneo hili mkoa wetu wa Dar es Salaam umefanya kazi kubwa. Kama mnavyojua, Dar es Salaam ni eneo ambalo lina population kubwa, lakini maafisa ustawi wetu wa jamii wamefanya kazi kubwa mno, na hata kipindi cha corona nyie wenyewe ni mashahidi, walikuwa ni kikosi kazi ambacho kilikuwa ni muhimu cha kuwatoa hofu wananchi, hasa kwenye maeneo ambayo tulikuwa tunawaweka wale wasafiri kama kule kwenye karantini, kwenye hospitali za Magufuli. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa maafisa ustawi wa jamii kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeamua tufanye kikao kazi hiki ili kutathmini shughuli nzima ambazo zimefanywa na watu wa ustawi wa jamii, ili tuweze kuona ni vitu gani tunaweza tukaboresha zaidi, ili tuhakikishe kwamba mkoa wa Dar es Salaam unaendelea kuwahudumia wananchi na wanapata huduma stahiki zinazohitajika, ikiwa pamoja na watoto, watu wenye ulemavu, lakini na kufikia mikopo hii ya 10% kwa maana ya 2% kwa watu wenye ulemavu na 4% kwa kina mama na 4% kwa vijana.
Inayo faraja kubwa ya kukutana na wadau mbalimbali wenye afua mbalimbali katika eneo la ustawi wa jamii na ulinzi wa jamii kwa ujumla. Leo hii ni mkutano wa aina yake, ni mkutano ambao hujawahi kufanyika, unakutanisha maafisa ustawi wa jamii wote katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana kutoka katika manispaa zetu na kutoka kwenye hospitali kubwa kama Muhimbili, hospitali za watu binafsi, lakini pia katika hospitali zetu za rufaa za mikoa. Mkoa wa Dar es Salaam una watu wengi sana. Kwa makadirio ya sensa 2012 wote mnafahamu zaidi ya watu milioni 6. Kuna changamoto nyingi sana za ukatili dhidi ya wanawake, ukatili dhidi ya watoto.
Na wote tumekuwa tukiona mashahidi, ukatili dhidi ya watoto unafanywa mara nyingi na watu ambao wako karibu sana na wakati mwingine watu wa familia ile ile ya mtoto. Na tumekuwa tukiona maeneo mengine kuna ukatili mpya umeanza katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuta kuna mtu kabisa ana akili zake anaamua kutafuta nyumba, anapanga nyumba, anatafuta vile viti vile vya kuwasukuma walemavu. Then anachofanya ni kuajiri watu wa kuwatembeza walemavu mtaani. Then nadhani kuna michango ambayo walemavu wao wanaipata kutoka kwa wananchi, zile sadaka zile za omba omba. Then nadhani zile zinatumika vibaya. Kwa hiyo ni ukatili dhidi ya walemavu ambao kwa kusema kweli katika mkoa wa Dar es Salaam hautakuwa na nafasi. Kwa kweli tumejipanga. Kwa hiyo kupitia mkutano huu wa leo tutapata fursa ya kuangalia maeneo ambayo tumefanya vizuri kwa pamoja kama wadau, lakini pia maeneo yenye changamoto na kujiwekea mikakati ya kuboresha zaidi. Tunataka Dar es Salaam iwe Dar es Salaam ambayo haina ukatili dhidi ya kina mama, wanawake, hakuna ukatili dhidi ya watoto, hakuna ukatili dhidi ya walemavu.